Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Esma kuwa amemposti hapa mtoto wa Hamisa Mobetto na kuja na kusema kwamba Prince D au Dylan, mbona hujaniambia kama upo State House na mimi ningekuja kucheza na wewe au ningekuletea baby Taraji wa kuache. Kwa hiyo anaona, kwa hiyo Esma kusema hivyo labda anaona mtoto mbona mpweke, yuko peke yake.
Yuko peke yake. Kwa bora angempeleka Baby Taraji. Labda leo
Anasema kwamba Diamond angetoa taarifa basi angepelekewa Baby Taraji au Esma mwenyewe ndo
waenda wakapiga story.
Angeenda wakapiga story.
Na Esma anasema kwamba anawapenda sana watoto wa Diamond. Anasema ni mtu ambaye anapenda sana watoto, watoto pia wote anawapenda. Ndio maana pia anaweza akapost katoto haka.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba nakupendaga hapo tu, huna kifua. Anasema friji lako haligandishi kabisa Esma Platnumz. Kwamba bwana Esma bwana hana kifua cha kuvumilia mambo.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba sio friji haigandishi, ana roho mbaya kama nyie, habagui wanaye, ndo mama yake. Kwamba ndo manake mnajulikana Insta kwa umbea na zaidi kwa familia yao. Anasema mnachokonoa mpaka mavi aliyoko mnataka kujua rangi yake. Watu ni wajinga hii dunia.
Jamani.
Wengine sasa kwamba Yuda kama Yuda jamani. Kwanza kwamba noma sana bati umechelewa sana. Ingekuwa Tiffah na au kwamba ingekuwa Tiffah au NJ ungekaa hadi sahihi, kwamba ungekaa hadi sahihi ndo uposti. Anasema okay, mwambie mama kule aposti pia, afu kesho mwende mkamuone mtoto na picha tunazitaka mkiwa mmemkumbatia na kumkisi. Wewe huyu hapa jamaa.
Kwa lazima ni kwamba amechelewa sana kumposti.
Amechelewa kwanza kumposti. Anasema ingekuwa Tiffah au NJ usingekaa muda wote huo. Na anasema kwamba kesho tunataka mwende mkapige picha, mwende mkamsalimie mtoto na umwambie mama Dangote pia amposti.
Kwa maana amposti.
Yeah, kama sheria.
Mama, sheria sasa, yani si ni hakimu, si ni nani? Jamani.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba kumbe waona huyu, kwamba kumbe waona huyu mtoto hawampendi. Ingekuwa mimi ningestop kumpeleka aje atafute babake mwenyewe akiwa mkubwa.
Aje amtafute babake akiwa mkubwa.
Mwenyewe akiwa mkubwa. Maana yake apeleke kwa baba.
Sasa yani hao wenyewe ndo wanaona hivyo, lakini baba mtu ndo akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Baba mtu huenda anakutana naye. Baba mtu ana yani kila kitu kiko fresh, mtoto anakuta analipiwa na ada kila kitu.
Kwa sasa kwamba yani hajapigwa photoshoot, kapigwa kamera ya kawaida maskini.
Jamani, mbona watu wanaopangia maisha?
Tete mbona hajapigwa photoshoot, kapigwa na kamera ya kawaida.
Simu ya kawaida, kamera ya kawaida tu yani.
Sasa tu ndio ulisema hivyo kwamba
Ya, nimeona pia kwamba kuna mtu anasema yani wakati wakina Tiffah NJ walikuwa wanapigwa picha na Lukamba, halafu hapa akachukua tu na simu moto na mbona issue ndogo sana yani. Lukamba je kama yuko busy. Jamani.
Huyu hapa anasema kwamba akimpenda baba yake inatosha, sio familia nzima. Kwa sababu kwamba binadamu hamna jema jamani. Sio kwa huyu mwingine anasema kwamba sio kwamba hakutoa taarifa. Mbona Wakenya wakija wanaacha kazi zao wanakuja? Yaani huyu wanamuona kama kakurupuka kuja bila taarifa kweli?
Jamani.
Sio kwamba wanasema kwamba sio kwamba hajatoa taarifa. Mbona Wakenya na Waganda wenyewe wakijaga wanaenda chap.
Wakija.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba mwachage kutuchekesha jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huku kwenu ni balaa, alafu mkamwanika kwenye jua kama matandiko.
Kwa kweli watu wakosagi sababu yani. Yaani kwa maana yake kukaa yupo juani kama matandiko jamani.
Kwa ile video ile kama tandiko. Eti alafu mkamwanika kwenye jua kama tandiko. Watu kweli hawana jema. Huyu anasema kwamba pole, today is not your day. Kwamba you keep finding faults. Do you know that it doesn't change the reality? D is spending time with his father. Huyu hapa anasema kwamba hata muongee nini lakini haiwezi kubadilisha ukweli kwamba D yuko pale bwana ana spend time yake na babake.
Kweli. Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, Mpaka nimemhurumia.
Mtoto.
Sasa nimemhurumia Kukaa juani.
Kwa kipi yani?
Kukaa juani
Juani tena hapo. Jamani, watu wana mambo.
Acha. Kwa sasa kwamba ila wewe Esma ni mnafiki sana, utakuja kuwa kuni ya motoni tena kuni yenyewe isiyozima
inawaka milele.
Inawaka milele. Huyu hapa kaja akasema kwamba umeona kwa kwamba mnafiki kidogo, yani hujifanya mwema lakini anasema kwamba mgombanishi hatari. Mungu amkuze huyu mtoto na Mungu amjalie mafanikio mema. Kwa sasa kwamba eti mbona Wakenya wakija wanaacha kazi zao wanakuja, yani huyu wanamuona kama akakurupuka kuja jamani. Sasa kwamba sema shida tu, mi ningekuwa ndo Hamisa wala nisingepeleka mwanangu kwa kina Yuda. Sasa kwamba ndo maana halidumu kwenye ndoa, mshenzi mmoja huyo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kazi kufuatilia mawifi zake tu, ameshindwa kukaa mpaka kwenye ndoa yake.
Sasa Esma kamposti mtoto kesi ipo.
bado Angeacha.
Ingekuwa tena kesi nyingine.
Umeyasa kwamba mama yake kalala wapi jamani?
Nataka kujua.
Nataka kujua. Sasa kwamba labda atakuwa amelala barabarani, sijui.
Kalala nje ya nyumba. Kalala kwake.
Labda atakuwa amelala barabarani.
Kalala kwake.
Hii hapa hivi ni baada ya kusema kwamba wanakutanaga barabarani, au sio?
Baada ya kwamba huwa anakuja akaniambia ni atanipitia, nikamsubiri akawa amenipitia tukaenda Kwa barabarani.
barabarani. Kwa hiyo hapa anasema kwamba watakuwa wamelala barabarani. Kwa sasa kwamba ila mwenye kwamba hatujui, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa sababu kwamba marufuku jamani, uko umejaa. Kwa sababu kwamba natafuta mwanaume wa kunipa raha. Pesa ninazo. Kweli mimi nipo jamani. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana dada, kwa kupenda watoto wa kakaako. Kwa sababu kwamba mlango bado upo wazi. Maana umepata kwamba mlango bado upo wazi, maana umeshapata taarifa sasa, nenda.
Nani huyo?
Wanamwambia Esma.
Esma. Kwamba basi umeshajua.
Kunipa taarifa sijui nini ningekuja anasema mlango bado upo wazi.
Na bado leo ni weekend.
Na bado leo ni weekend.
Unaweza ukamleta Taraji na awe mwenyewe ukaenda unavyosema kwenda kucheza naye.
Sasa kwamba Esma, nimeongezea upendo kwako kwa kujali huyu mtoto maskini wa Mungu. Anasema endelea kuwa na huo upendo kwa huyo mtoto kwa sababu wewe ni anti yake, na kama ishakuwa hakuna wa kuchenji.
Hakuna cha kubadilika hapo.
Kuna sasa kwamba huyo ndio mwenye mjengo sasa, hana mashauzi. Wengine wanalialia kweli yani. Kwa sasa kwamba hovyo, umeona watu wa Insta wanaongea, umeona ujipostishe. Unafiki mkubwa. Kwa sasa kwamba yani jamani, tumeona wana Insta wanaongea ndio umeamua kujipostisha.
Ndio umeamua kufanya hicho kitendo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.